Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kuwezesha uendelevu wa vitega uchumi vyetu hasa pale wawekezaji wanapoondoka. Hivyo bandari ikiwa ni moja ya njia kuu na ya asili ya uchumi inayotuwezesha kufanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali, ni lazima iendelee kuwa biashara ya Watanzania wenyewe na ibaki mikononi mwetu hata kama tunaingia ubia wenye tija. Kwa kurejea jitihada tulizofanya kuelewa mkataba huu na kutoa ushauri wetu ambao haujazaa matunda mpaka sasa, na tukirejea mikutano yetu na serikali katika ngazi za juu ya tarehe 12 na 26 Juni mwaka huu 2023, tumefuatilia kwa umakini mijadala, maoni, mapendekezo na vilio vya wananchi walio wengi ambao ni wamiliki wa bandari na rasilimali zote, na tumetambua kuwa wananchi walio wengi hawautaki mkataba huo ambao unampa mwekezaji wa nje mamlaka na haki ya kumiliki njia kuu za uchumi kama zilivyobainishwa kwenye mkataba huu. Tumebaini kuwa kama nchi tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari kavu huku tukiziendesha wenyewe. Hii ndio shauku ya wananchi kusudi kuendelea kujenga uwezo wetu. Hali kadhalika tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari. Vile vile tunao uwezo wa kuendelea kujizatiti kurekebisha mapungufu yanayojitokeza wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Kuna mifano tosha jinsi Watanzania tulivyoweza kujenga uwezo katika kuendesha mabenki kama vile NMB na CRDB, taasisi nyeti za umma na za binafsi na kadhalika. Sasa kwa vile wananchi walio wengi hawataki uwekezaji mwenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu zote, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya watu, kwani sauti yao ni sauti ya Mungu. Historia imetufundisha kuwa kupuuza sauti ya wananchi kuhusu mikataba kwa siku za nyuma kumesababisha nchi hasara kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira na mapato, kuendesha huduma muhimu kama vile afya, maji na elimu. Tunashuhudia sasa serikali kutokuwa na uwezo wa kuajiri na kulipa wafanyakazi wa kutosha katika sekta za elimu na afya, ijapokuwa wahitimu wa fani hizo wapo mitaani bila ajira. Hii ni kwa sababu vyanzo vikubwa vya mapato, mathalan migodi ya madini, vimemilikiwa na kuendeshwa na wawekezaji kutoka nje kwa mikataba mibovu. Ya hadhara, mijadala ambayo imeligawa taifa, ukizingatia kuwa si mara yetu ya kwanza kutoa tamko kama hili kuhusu masuala yanayohusu jamii yetu, na kwa kurejea ibara ya mikataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa uwekezaji wenye tija kwa Watanzania wa sasa na vizazi vijavyo. Na tukiwa tunashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kulinda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeurejea hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo tukisukumwa na dhamiri iliyo na lengo la kulinda rasilimali wanaoishi mateso kama inavyoonekana kwa jamii za Wamasai wa Loliondo ambao haki zao za kitamaduni na kijamii zimekiukwa, uwekezaji umepewa kipaumbele kisicho na tija na raia wa Kimasai wameachwa wakiteseka. Tumeutafakari kwa makini mkataba huu. Mkataba huu umechochea mgawanyiko kwa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria, kutokuzingatia uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.